Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 3-0, mabao mawili ya Fiston Mayele pamoja na bao moja la Saido Ntibazonkiza. Haya hapa mambo 10. Jambo la kwanza, Champion Vibes. Una deni benki, unadaiwa ada, kodi au umefukuzwa kazi? Gumu lolote unalopitia kwa sasa, dawa yake haiko hospitali. Tafuta mechi ya Yanga, utasahau kila kitu. Jambo la pili, kiwango cha kujiamini kwa wachezaji wa Yanga kiko juu mno. Wanacheza kwa mioyo yao huku sura zao zikitabasamu. Ni ngumu kuwazuia katika mood ile. Jambo la tatu, kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza alikuwa na mpango mzuri wa kuizuia Yanga, yani 4141, akikaba kwenye mid block kiasi iliwapa tabu Yanga kwenye build up kwa dakika za mwanzo. Lakini jambo gani ambalo likasababisha mambo yakawa hivi ambavyo yamekuwa? Jambo la nne, mikono ya golikipa wao Chalamanda. Akili yake iliona vyema cross ya Saido na kuelewa nini kinakwenda kutokea, lakini mwili wake ulishindwa kupokea ujumbe huo. Aliifuata ile cross kama kijana wa darasa la nne anayejifunza ukipa akiwa kwenye fukwe za beach. Jambo la tano, hili bao lilibusti confidence ya Yanga na likaenda kuwavuruga kiasi Kagera. Pressure ikawa kubwa, umbo lao la ulinzi likabomoka. Aucho alipokuwa free, ubao wa Sure Boy ukaanza kushamiri. Jambo la sita, kuna mabao ya Mayele, kuna asisti za Saido, kisha kuna akili ya Sure Boy. Wote performance aliwaweka viungo wa Kagera kwenye mdundo wake na kuwachezesha atakavyo. Jambo la saba, Mwijage. Hata mgeni wa mchezo wa soka angekwambia huu mchezaji wa Kagera anafaa kucheza timu iliyokuwa na utawala wa soka katikati ya kiwanja. Wote player ni yeye aliwakumbusha vyema Yanga kuwa Farid sio beki wa kushoto, ni yeye aliyemfanya Bangala kuwa bize kiwanjani. Jambo la nane, Mayele utamzawadia ng'ombe na bado utaona haitoshi. Wanachoweza kufanya wanayanga ni kulishukuru tumbo la mwanamke lililobeba kile kiumbe kwa miezi 9. Anajua sana kufunga. Dua mfuko walikuwa kwenye ubora wao wa kukaba, lakini Mayele alikuwa kwenye ubora wake wa kufunga akawafunga. Jambo la tisa, asante jopo la waamuzi. Mabadiliko tunayaona, maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, huku wakijiamini. Tunazidi kuombea myashinde majaribu. Jambo la 10, well done Yusuf Dunia, well done Nondo Mwamnyeto. Yoyote aliyemkumbusha Faridi kuwa anatakiwa kukaa sana chini na sio kupanda, alimpa ushauri mzuri uliyemsaidia kutunza heshima yake kiwanjani. Hayo ni mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameweza kuyatazama, na wewe unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona, tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.